Amina kwako Bwana, kwa sababu wewe ndio mwanzo, wewe ndio mwisho. Ni amina, ni amina, ni amina Baba, ni amina Baba, ni amina, ni amina Baba, ni amina, ni amina Baba. Ndio maana tunasarenda kwako. Wewe ndio peke yako, wewe ndio mwanzo, wewe ndio mwisho. Tunasarenda kwako Bwana. Wewe ndio amina, wewe ni amina, wewe ni amina, uliyeanza na unayekamilisha. Wewe ni amina, maana ni mwanzo na huo mwisho. Wewe ni amina Baba. Hey.
Nilikuwa hivi, lakini siku Bwana aliposema, mimi naangalia vitu duniani kama vile siko, kwanza hata kama vile havinihusu, kwa sababu siko huko. Ndio maana Biblia inatuambia sisi sio wa ulimwengu huu, na lazima ufike mahali kuitambua hiyo kwamba wewe sio wa ulimwengu huu. Wewe ni wa ulimwengu gani? Ni wa ulimwengu wa ujao, ni wa ulimwengu wa Mungu. Sasa ukitambua hivyo ndipo utaweza kwenda kwenye hiyo njia, lakini kama bado unatambua wewe ni wa ulimwengu huu, I say fanya maamuzi leo ya kugeuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nimalize hii ya B. Sasa mimi nafikiri nitasema zote leo, sasa naona hata hii kutambua sijafika mahali. Ngoja niseme hii B nimalizie hapa. Kutambua B. Tambua kuwa, yani sisi tuliokoka tutambue kuwa mioyo yetu, yani moyo unaweza kukuingiza mbinguni, japo moyo huo huo unaweza kukuzuia mbingu, japo moyo huo huo haukuzuilii kuingia kanisani, kwenda kusali, kwenda kufanya maombi, chochote kile unachoweza kufanya kanisani, moyo unakuruhusu. Moyo huo utatoka kusengenya kule, utakuwa unamchukia mtu pale pale unapofanya huduma yako kanisani, na hapo hapo moyo wako hauko safi. Kwa hiyo haukuzuii, lakini unakuzuia mbingu, kwa sababu kwa moyo huo na jinsi ulivyo unakuzuilia mbingu. Pamoja na kwamba utakuwa niko kanisani na kuja kanisani, nitaimba vizuri kanisani, nitahubiri vizuri kanisani, nitafanya yale yote nitakayoweza kufanya vizuri hapa kanisani na kanisani kwingine, mahali popote, mahali ambapo nitakapokuwepo. Lakini kama moyo wangu hautakuwa umekaa vizuri na Mungu, huo moyo na yote nitakayokuwa nimeyafanya, moyo huo utanizuilia mbingu. Yale yote nitakayokuwa nimeyafanya yatahesabika kuwa sufuri kwa sababu ya ule moyo. Kwa sababu gani? Swali ni kwamba hata nikayafanya yale yote vizuri, lakini nikashindwa kuingia, hata kama nitaji naenda kuvalishwa wapi? Kuzimu. Si kwanza ndio niingie? Maana Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki zake. Sasa kutafuta ufalme wa Mungu sasa ni hii, utambue haya kwamba unatambua kwamba mimi kwanza moyo wangu natakiwa niutengeneze ili uweze kufaa mbele za Mungu. Kama tulivyojifunza kule nyuma kwamba ule moyo unapofaa mbele za Mungu, ndipo sasa moyo huo utaniandalia mimi safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu moyo wako utakuwa kwenye hali ya utulivu na Mungu. Kuna wimbo tunaimba, moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Unakuwa umetulia kwa Bwana. Kwa hiyo moyo wako unapotulia kwa Bwana ni kwamba moyo umepata makao. Sasa moyo ukipata makao kwa Bwana, tumejifunza hiyo kule kwenye kufadhaika. Moyo wa kufadhaika fadhaika unakosa makao, lakini moyo wako unakuwa umetulia, umepata makao kwa Bwana, na katika kupata makao hayo kwa Bwana, makao yako mbinguni yako secured. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moyo nayo ni kitu ambacho kinaweza kukuzuilia mbingu, pamoja na kwamba kinaweza kisikuzuilie kufanya chochote kanisani. Naweza nikatukana nje na kanisani nikahubiri, ndio. Naweza nikasema maneno machafu huko nje mtaani na kanisani nikahubiri. Sasa moyo wangu ni mchafu, lakini haijanizuia mimi kusema maneno ya Mungu. Lakini ni vizuri tukafahamu kwamba moyo una kazi kubwa sana kwetu. Ukisoma mstari wa 4 hivyo kitabu cha Yuda anasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Tena Napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua hayo yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Ndio maana nilisema kwamba wokovu ni kupewa ufahamu, kuingia ili uweze kuona yaliyomo humo ndani. Lakini chakula ulichokikuta humo ndani, mavazi uliyokuta humo ndani, ni maamuzi yako kuchukua kuvaa, ni maamuzi yako kuchukua kula. Sasa ndio huyu Yuda anasema habari za Israeli. Israeli walitolewa Misri, waliokolewa na mikono ya Farao. Ule ulikuwa ni wokovu kwao. Lakini pamoja na wokovu ule ambao walikuwa wameokolewa kwao, hawakuingia katika nchi ya Kanaani. Mungu aliwaangamiza njiani. Na ndio hicho tunachojifunza ya kwamba moyo hautakuzuilia kufanya chochote kanisani. Utayatenda yale yanayoweza kuonekana kwa macho ya damu na nyama kwamba ukahesabiwa haki katika ubinadamu na katika kanisa lako. Lakini moyo huo huo unakuzuilia mbingu kuiona mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna hivi vitu viwili ambavyo ni muhimu sana kuvitambua ili tuweze kuelewa ya kwamba wokovu tulionao unategemea mioyo yetu ikae salama na ikae vizuri mbele za Mungu. La sivyo, mbingu tunaweza tukaikosa. Tunapaswa tutambue kwamba kuna qualities, kuna sifa za kimbingu ambazo Roho Mungu aliachwa kwetu ili atuandae katika sifa hizo, atufundishe namna ya kukaa na kuishi hivyo ili tuweze kufika kule. Labda niwaambie tu, nimalize na hilo. Wanaoolewa kwenye ufalme, kwa mfano mtu anayekwenda kuolewa kwenye nyumba ama kwenye familia ya kifalme, ana jinsi anaandaliwa na kufundishwa jinsi ya kuishi na kukaa kwenye ufalme huu kama mwana wa ufalme. Kuna jinsi unafundishwa kuishi, kuenenda, namna ya kuzungumza, kwa sababu huo ni ufalme, una utaratibu wake, una jinsi yake, una namna yake na una sifa zake, qualities. Sasa wewe huwezi kutoka huko ulivyokuwa unaishi huko eti kwa sababu unaolewa na mtoto wa mfalme ukaja ukafikiri utaishi kama ulivyokuwa unaishi kule, utasema kama ulivyokuwa unasema kule, utaendelea kutenda kama ulivyokuwa unatenda kule, utatembea kama ulivyokuwa unatembea kule. Kuna qualities za kifalme, kwa maana kwamba ndani ya ufalme unafundishwa hata namna ya kutembea, namna ya kusimama, namna ya muonekano wako, namna ya kuketi mezani wakati unakula chakula. Sasa huwezi kusema kwamba hey, mimi mtu mzima ananifundisha, mimi nilikuwa nakula kwetu nauma na kijiko. Kuna taratibu. Yakini nyumbani kwako ulikuwa unakula na uma na kisu kimoja, labda na kijiko kimoja. Sasa unaingia kwenye ufalme, wana taratibu zao, kwa sababu pale wanapoanza kuweka chakula mezani kuna vyakula vya aina tano. Mnaanza na supu, mnaanza starter, mnakuja chakula, mnakuja dessert, mnakuja kahawa. Sasa hizo zote ni kozi moja ya chakula, ni mlo mmoja. Sasa pale mezani unapopangiwa utakuta kuna uma wa chakula, kuna uma wa dessert, kauma kadogo, sijui ni kijiko kidogo, utakuta kuna kijiko cha supu, utakuta kuna kila kitu kina kijiko chake. Sasa wewe hujavijua hivyo vyote. Wewe umezoea uma tu na kisu na kijiko kikubwa. Unakutana hivyo vyote pale mezani. Unaanza kulaje? Inabidi uelekezwe kwanza, ufundishwe. Sasa Roho Mtakatifu ndio ameachwa ili kutufundisha zile qualities, sifa za kimbingu, namna gani tuanze kuziishi hapa duniani. Hiyo ndio kazi yake. Anatufundisha kwa sababu anatuandaa katika ile karamu ya mwanakondoo. Hatuwezi kufuru ukaingia vile kama Roho Mtakatifu ndiye anatufundisha. Sasa anatufundisha ili tuwe na muonekano unaofanana na Kristo. Tufanane na yeye, tuishi kama yeye, tuseme kama yeye, lugha yetu ifanane naye. Wewe huwezi kuwa kuingia kwenye ufalme alafu uko kwenye ufalme huo wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ufalme, excuse me Mika. Hiyo ndio lugha yao ya ufalme. Wewe mimi nakuja wewe Mika. Sasa huo ni ufalme wa kibinadamu, si zaidi ufalme wa Mungu. Haleluya. Zamani sio tulikuwa tumekulia kule Mombasa. Mpaka saa 6 mchana, mpaka saa 8 mchana tunajifunga kanga moja hivi hujavaa. Huna wasiwasi, unatoka nje. Na sio nyumba ya geti kama hivi. Ni nyumba ya mtaani, unajua nyumba za mtaani. Ni Na kanga moja. Unaona kawaida wakati tuko wadogo. Kawaida kwa sababu mwingine naye amejifunga kanga moja. I know. Haya, nikaolewa sasa. Hey, siku ya kwanza najifunga kanga natoka. Misa ananiambia acha niwachekeshe. Kwani nimeolewa kwenye nyumba ya kizungu. Hey, mimi natoka kwenye nyumba ya Kiswahili. Ukitoka tu hivi umetoka barabara. Sasa nimeingia nyumba ya huoni watu mpaka uende barabara. Ah, quality sifa. Na kana kanga moja na kuna kavai nguo. Sasa hiyo saa 3. Mimi naweza kushinda na kanga moja mpaka saa 9. Haleluya. Ah, kwa nini Roho Mungu amenikumbusha hivi jamani? Mambo ya zamani. Sasa nataka tunajifunza quality. Ufalme una sifa yake na jinsi yake. Sasa tunataka tukae kwa Mungu kama tulivyokuwa tunakaa kwa shetani jamani? Hapana. Kuna qualities. Haleluya. Kwa hiyo zile qualities tunapaswa tuzitambue ili hey, tuweze kuishi kama hivyo. Haleluya. Tujue namna gani ya kusema. Nikitaka kusema na Mika nakuja, excuse me Mika. Naenda naye kwa utaratibu wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea hata aliyoko hapo pembeni asikii kama unaongea. Sisi tumezoea kuongea wewe kelele kama nini? Kule mitaani ambapo tumekuwa tumezoea kuongea. Sasa unaingia mahali ambapo ni kwengine. Kwa hiyo tunapookoka ni kwamba tumeingia kwenye ufalme. Na katika ule ufalme kuna jinsi ambavyo tunatakiwa kuishi. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu kwa anatufundisha. Unaona? Maana umezoea kama ni kuishi ushaona mtu anatembea mahali hata kama yuko kule unajua huyu ni fulani anakuja. Wewe ndani lakini unajua ni fulani. Anaenda malapa anaenda vile hapa kwenye kambi tuweze kusikia shwa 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 kama anafagia na malapa. Lakini anaingia kwenye ufalme ambao watu wanatembea kiustaarabu, unatembea kiustaarabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaani unatembea huko tu. Yaani hata mtu anapita kule wewe unamgonga, ni mkono unaenda. Mwendo wa Kiswahili. Lakini unaingia kwenye ufalme, unatembea kiustaarabu, kiustaarabu, kiustaarabu. Haleluya. Sasa unaingia kwenye ufalme unataka uende wewe unarusha mikono kule, hapana. Bwana Yesu ametupa kujifunza kupitia Roho Mtakatifu na ametupa sasa tutambue sifa za ufalme ambazo zinatufaa sisi kuishi kwake, ili siku ile tunapofika kwenye karamu ya mwana kondoo tusishindwe kula na uma na kijiko, tukachukua kijiko cha kukorogea kahawa ya mwisho ndio kaanza kula nayo chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali tuweze kujua kwamba namna gani tutakavyokaa. Yaani maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba adabu tutakayotakiwa kukaa nao kule tuwe tumeanza kujifunza hapa. Kama hatuwezi kujifunza hapa, basi hiyo ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, tusimame. Bwana Yesu ni mzuri sana. Ndio tunajifunza na haya huko duniani. Hey, mpaka leo nimekumbushwa mambo ya ajabu sana. Lakini ni sehemu ya kujifunza ambayo ni haya duniani ambayo yanatupa kutambua kwamba ai Mungu kweli kabisa. Ujinga una, lakini sasa kwa sababu ya kutokutambua wewe hata uelewi. Unaenda tu hivyo hivyo. Basi neema ya Mungu inatutosha kwa sababu Roho wa Mungu anatusaidia. Hebu tumwambie Bwana atupe kutambua. Afungue mioyo yetu. Kwa sababu moyo ndio unatambua. Masikio unasikia, akili unafahamu, lakini moyo ndio unatambua ili kuweza kutendea kazi. Na ndio maana tunajifunza kuhusiana na kutambua, kwa sababu ni kipengele cha kwenye moyo. Kwamba moyo wako ukitambua hayo, then moyo utaweza kutenda hayo. Haleluya. Bwana Yesu ni mwaminifu. Hebu tupe kwa kuabudu ili tuweze kuingia katika maombi haya. Mwambie tu Mungu, mimi nataka unipe kutambua. Maana nilifikiri natambua, kumbe sitambui chochote. Ndio maana nimekuwa natembea tu kiajabu ajabu. Mdogo wangu mmoja akaletwa akaingizwa kwenye meli fulani, ilikuwa ni meli ya watu waliookoka wanauza vitabu, ilikuwa inaitwa Doulos. Ilikuwa inazunguka ulimwenguni. Sasa ikawa imekuja Mombasa, wakawa kule ndani. Mezani sasa mara ya kwanza wanakula. Wakaletewa hiyo salad. Hiyo ilikuwa ni kuwafundisha, ikaletwa salad. Yeye mwenzangu tumetoka kwenye nyumba ya Kiswahili, sisi tunakuja kila ni ugali nakaa yote roho tunakula na bakurana, biashara inaisha. Ilikuwa salad, akala akala nyingi mpaka akashiba. Akifikiri Zara Chakula chenyewe kinakuja sasa. Sasa kama hawezi tena kula kwa sababu ameshiba ile salad. Lakini yote ni kwa sababu gani? Kutokutambua. Haleluya. Angekuwa anatambua, angekula salad kidogo, ile inamleta kama appetite ya kuweza kula. Yeye akafanya ndio chakula. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunayafanya ndani ya wokovu kwa sababu hatutambui, tunafikiri ndivyo inavyotakiwa kuwa, lakini kumbe sivyo. Leo tumwambie Bwana Yesu, nipe kutambua. Haleluya. Oh. Kipengele hichi tuna mambo mengi ya kujifunza kwake. Yaani mengi, lakini neema ya Mungu itoshe. Oh, haleluya.
Ninakuja kwako, nifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Unifinyange, unifinyange, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Nitengeneze, nitengeneze, unifanye kama upendavyo. Kamata mkono wako kifuani, moja moja, nyosha juu, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, moyo wangu unaujua,
Bwana Yesu, niko mbele zako, moyo wangu naujua,
yale nayoyajua nilifikiri najua, lakini leo kumbe bado sijatambua kwamba wewe ni nani, kumbe bado sijatambua juu ya wokovu wako, kumbe bado sijatambua juu ya sifa za wokovu ambao mimi nilipaswa kuishi kwayo.
yale ninayojua nilifikiri najua, lakini leo kumbe bado sijatambua kwamba wewe ni nani, kumbe bado sijatambua juu ya wokovu wangu, kumbe bado sijatambua juu ya sifa za wokovu ambayo mimi nilipaswa kuishi kwayo.
Leo hii Bwana, nakupa moyo wangu, naomba ukauingizie kutambua, kutambua, kutambua.
Leo hii Bwana, nakupa moyo wangu, naomba uingizie kutambua, kutambua, kutambua.
Bwana Yesu, nipe kutambua juu ya ufalme wako, nipe kutambua juu ya wewe Mungu, nipe kutambua juu ya wokovu uliotupa, nipe kutambua juu ya mwenendo wangu
Bwana Yesu, nipe kutambua juu ya ufalme wako, nipe kutambua juu ya wewe Mungu, nipe kutambua juu ya wokovu uliotupa, nipe kutambua juu ya mwenendo
Kuishi napokuwa hapa duniani.
Kuishi napokuwa hapa duniani.
Bwana Yesu, nipe kutambua, nipe kutambua yanipasayo kutenda ili niweze kutembea katika njia iliyo nyembamba, niwe katika mwendo wa safari ya mbinguni.
Bwana Yesu, nipe kutambua, nipe kutambua yanipasayo kutenda, ili niweze kutembea katika njia iliyo nyembamba, niwe katika mwendo wa safari ya mbinguni.
Nipe kutambua kile ambacho hakifai ndani yangu.
Nipe kutambua kile ambacho hakifai ndani yangu.
Bwana Yesu, naomba ukaking'oe.
Bwana Yesu, naomba king'oe pando lolote ambalo sio la kwako, ambalo liko ndani yangu, Bwana Yesu ukaling'oe katika jina la Yesu.
Pando lolote ambalo sio la kwako, ambalo liko ndani yangu, Bwana Yesu ukaling'oe katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naiweka nafsi yangu mikononi mwako, na uweka moyo wangu mikononi mwako.
Bwana Yesu, naiweka nafsi yangu mikononi mwako, naweka moyo wangu mikononi mwako, nipe kutembea sawa sawa katika jina la Yesu.
Nipe kutembea sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru.
Nakushukuru.
Amina.
Amen.
Sema na Mungu kwa maneno yako mwenyewe yale unayoweza kusema naye juu ya maisha yako ya wokovu.
Leo Bwana,
Bwana Yesu, niko mbele zako Bwana.
maisha yangu
Tazama neno lako limesema nami kwa jinsi ya pekee siku ya leo.
zungumza mimi kupitia neno lako Bwana, mtumishi wako neno lako
Umenipa kufahamu na kuelewa sifa za kimbingu, qualities ambazo Bwana tunahitajika kutembea nazo sisi kama watoto wako, jinsi gani tunatakiwa kutambua jinsi ya wokovu ambayo Bwana umetupa.
jioni ya Bwana, nisaidie
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako Bwana.
pigania mkono wako
Asante kwa jinsi ambavyo mfalme wa amani umeweza kunifundisha jioni ya leo yanipasayo kutembea kwayo, yanipasayo kuishi kwayo katika maisha yangu hapa duniani.
Yesu, Bwana Yesu,
Kwa akili zangu Bwana najua siwezi, kwa uweza wangu najua siwezi, lakini kwa Roho wako Mtakatifu naweza, maana tunayaweza yote kwako wewe utushindiaye.
jina la Yesu na pigania
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nakabidhi maisha yetu yote ya wokovu, sote tulioko mahali hapa Bwana, hata wale ambao hawajaja Bwana, na wakabidhi mikononi mwako.
Bwana Bwana,
Naomba Roho Mtakatifu ukatutengeneze hatua hadi hatua, ukatufikishe katika ile safari, ukatufikishe katika siku ile, ukatufikishe katika mji ule, ukatufikishe katika mwisho ulio mwema baada ya safari yetu.
pigania mkono wako na jina
Na kushukuru kwa kweli ni mwema. Fungua macho yetu tuweze kuona mbele yetu, fungua macho yetu tukaione njia ili tuweze kupita. Bwana Yesu, weka miguu yetu tayari kutembea na kupita katika njia hiyo kwa utukufu wako Baba. Tunajiweka wakfu mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na kanisa tuseme amen.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako, na libariki jina lako na kulitukuza. Neno lako limekuja kwetu siku na wakati ambaye Bwana ni majira yake. Tunapojiweka wakfu mikononi mwako, tunaomba neema yako ikatuwezeshe kusimama katika neno lako ambalo Bwana umetufundisha. Roho Mtakatifu, tunayaweka yale ambayo Bwana amesema nasi jioni ya leo wakfu mikononi mwako, ili Bwana yakawe yetu na tukayatendee kazi. Roho Mtakatifu ukatusaidia, ukayalinde kwa damu, tunayalinda kwa damu yako takatifu, kwa uweza wako wa pekee na ajabu. Bwana ukatuwezeshe kusimama kwako, tukawe ushuhuda mahali popote tutakapopita, mahali popote tutakapoishi, mahali popote tutakapoonekana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunajitiisha chini ya mamlaka yako, ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Naomba nirudishe kipindi.
Amen. Haleluya. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, haleluya.
Amen. Haleluya.
Mshangilie Bwana kwa makofi mazito.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, Bwana azidi kubariki na kuongezea zaidi na zaidi. Amen. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh,